Matukio kama haya yakija au yakitokea, yanatoa ushahidi kiasi fulani ya kwamba kuna baadhi ya Waislamu wana hifadhi ndogo au hifadhi fupi. Na maana ya hifadhi hapa maana yake ni memory kwa lugha ya Kiingereza. Matukio kama haya yakitokea yanakuja kutoa ushahidi wa kwamba kuna baadhi ya Waislamu memory zao zipo ndogo sana. Kuhifadhi kwao kwa kadhaya za umma, kadhia zinazohusu umma wa Kiislamu, basi fahamu zao na memory zao, fahamu zipo, pengine zipo vizuri, lakini memory ni fupi, inaitwa short memory. Na maana ya maneno haya, tafsiri ya ibara hii niliyoizungumza ni kwamba kabla ya miezi kadhaa tu yaliyopita, pengine haizidi miezi 6 au 5 takriban, Waislamu duniani, miji mingi, hata miji ambayo sio ya Kiislamu kama mji wetu huu, Waislamu walikuwa na ghadhabu na walionyesha ghadhabu kubwa mno kuona kwamba ndugu zao Waislamu walioko ardhi ya Gaza wanafanyiwa uadui na unyama na dhulma, wananyanyaswa pasina kosa lolote, tena na kudhulumiwa katika ardhi yao na kuoneshwa kila aina ya uadui. Sasa Waislamu hawa baadhi yao au kiwango kikubwa chao, hawa ambao walikuwa wengine hata wakitoka barabarani wakionyesha zile ghadhabu kwamba sisi tumekasirika, ndugu zetu Waislamu katika ardhi ya Gaza mbona wananyanyaswa na mazayonisti ambayo ni masahayina wa Mayahudi. Hivi leo Waislamu hawa baadhi yao au kiwango kikubwa katika wao hayo wameyasahau. Sasa tupo katika mazingira mengine ya kushangilia na kushajiisha magoli yakiingia katika mipira. Timu hii imeshinda, timu hii imeshinda. Tena hili ni swala la kuendelea, sio swala la mara moja peke yake, kwa sababu haya ni mambo ambayo yamepangwa katika nidhamu ya ulimwengu huu na dunia hii, na wale wapangaji wa kutaka watu kufuata nidhamu hizo walizoziweka wao, kwa sababu tukio hili sio moja. Waislamu hao wametoka tu hivi karibuni katika tukio lingine ambalo pia lilishangiliwa kiasi kikubwa hapa duniani, mpaka Waislamu wengine wakatoa maneno mengi yaliyo na mushkili mkubwa katika dini ya Kiislamu. Mwingine akisema timu yangu mimi ikifungwa nitanyoa nyusi, mimi timu yangu ikifungwa nitanyoa madevu, mimi timu yangu ikifungwa nitakwenda sijui kumwacha mke wangu na mengineo, mimi timu yangu ikifungwa nitatoa sadaka. Yani atoe sadaka mpaka timu yake ifunge na ishinde. Tukio hilo likamalizika, tukio la UEFA lilimalizika. Waislamu wakashangilia, wakasikia raha, wakatoka mabarabarani. Wale Waislamu ambao walisema walikuwa wana ghadhabu juu ya ahli Gaza walikuwa wakidhulumiwa. Swali linakuja ya kwamba kwani hawa Waislamu wa Gaza hivi leo wapo katika hali nzuri? Kwani hawa Waislamu wa Gaza hivi sasa, wakati sisi tunashangilia haya magoli na hizi timu zikishinda, je, Waislamu wa Gaza kwani hali zao zishaimarika? Wapo sawa? Washaondolewa ule uadui na ule uhasama wanaofanyiwa? Jawabu ni kala. Dhuluma zinaendelea vile vile. Sasa zinakuja media kufunga na kumaliza akili zetu sisi Waislamu ya kwamba haya yapo sawa. Sasa nyinyi angalieni mipira sasa, wacha Waislamu huku waendelee kuuawa. Masala ya Gaza yamekwisha. Angalieni mipira, angalieni nani ameshinda na nani ameshindwa. Kombe litakwenda kwa nani? Kombe la mpira. Kisha tulikuwa tukiomba sisi hapa tukilia, Allahumma ansur al-islama wal muslimina, Allahumma ansur al-muslimina fi Gaza. Wakati mpaka leo bado wanyanyaswa, wanauawa hadi leo.
Mkataba wa ceasefire ulikuja mwezi wa Oktoba mwaka wa 25 mwaka jana, mpaka hivi leo bado wanaendelea kuuawa, zaidi ya 1000 washauawa mpaka hivi leo. Kabla ya siku mbili zilizopita, mtoto wa miaka 3 kapigwa risasi ya kichwa, miaka 3, Gaza. Sisi tupo busy, tupo katika hali kama hii. Suala ni kwamba mushkili uko wapi? Je, ni kwamba memory zetu ni fupi? Memory zetu ni ndogo, hatuelewi, hatuhifadhi, tunasahau haraka, au ni kwamba tunaathirika na vile media zinavyotupeleka, ikitupeleka kulia tunakwenda, ikitupeleka kushoto tunakwenda. Media zilituletea watu wa Gaza wakiuawa, tukashuhudia, tukaona katika social media, lakini sasa hivi media zimejaa timu za mpira. Tunaona nani mchezaji mzuri, nani aliyefunga magoli mengi, timu gani ambayo sasa hivi imeshinda timu zingine, ndivyo inavyokuwa. Kwa hivyo akili zetu tumeziweka katika mikono ya media inavyopeleka.